Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibana, tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Kuna kipande hapa kifupi cha reality show yao ambayo bwana toka jana iliweza kuachiwa rasmi tarehe 18 March, siku ya Ijumaa kwenye Netflix. Reality show ambayo Diamond yumo kwa ndani, Zari the Boss Lady yumo ndani, Tubabu yumo kwa ndani na wengine wengi kweli kweli, mastaa kutoka hapa Afrika. Wanaita ni Young Famous, Young Rich and Famous sijui African, au sio?
Afrika.
Sasa kuna kipande hapa kafupi ambako kamesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ambako Zari the Boss Lady bwana inaonekana kama amembana sana Diamond Platnumz maswali tofauti tofauti mpaka Diamond Platnumz anakoswa nini cha kujibu.
Okay.
Anakoswa nini cha kujibu. Watu wengine wakawa wanasema kwamba kumbe Diamond Platnumz ni mpole hivi, lakini wengine wanaenda mbali zaidi wanasema kwamba hapana, Diamond kawa mpole kwa sababu Kiingereza ni cha kutafuta. Lakini yote na yote, Zari the Boss Lady anaonekana anambana sana Diamond Platnumz kwamba kipindi yuko naye Diamond alikuwa hamfanyii kile ambacho Zari anamfanyia Diamond Platnumz,
Zari alikuwa anajitahidi kujitoa kwa Mondi.
lakini Diamond hafanyi hivyo.
Mondi yeye. Okay.
Anasema anaweza akajitoa hata let's say 20 times, lakini Diamond anakuja kufanya 2 times. Unaona? Kwa hiyo kiukweli Zari hapa anaonekana kumbana sana maswali Diamond, na anasema kwamba kwa nini ulikuwa unafanya hivyo? Na Diamond anaonekana kabisa hana cha kujibu.
Okay. Wenda sasa ukuta amebanwa ni ukweli.
Na Diamond anaonekana si ndio?
Yani kwa nini ulifanya hiki? Unajua I can tell the truth. Yani anajaribu anataka kuelezea lakini Zari naye kapatia hapo ka chance sasa yani.
Lakini Zari sema pia nini? Zari alikuwa hampi nafasi ya kuongea mwamba.
Yeah, useme yeah of course. Zari yeye
Alafu pia hii ni reality show. Kwa unaona kama Zari
anampana, amekamia.
yani kama vile amekamia show sana, yani azivyo kwamba yani Zari sasa ndo anataka yani vile vitu ambavyo alikuwa anataka kumuuliza hapa sasa ndo amuulize sasa ili dunia ijue na isikie.
Ndio amuulize sasa ijue. Zari anafanya makusudi.
Sababu Zari anaonekana kama anatumia nguvu sana alafu ana hasira.
Kuna hasira. Wewe.
Punguza jazz tuna shoot hii.
Kumbe ni ya zamani kwa sababu hii picha si isambaga wakaanza kusema kwamba yani Zari unapiga picha na Diamond na Daktari naye si nini, unakumbuka?
Si ndio kipindi kile ndo reality show ili yani hizi picha zote hizo skendo za reality show ilikuwepo.
Okay.
Sasa Zari anasema hivi, hatutawekea jamani video kuepusha mambo ya copyright na nini na vitu kama vile. So tusikilize tu hapa audio.
Baba T, you know I was here for you. You
Anasema you know I was here for you.
know I was here for you. Like, I would deny for you. I would take a bullet for you. But every time I did that for you, stood for you, you did the opposite.
But I can tell you the truth.
The 20 times I did that for you, you only came through 2 times when I did 20 times.
You see him, I understand.
Me and your kids were being attacked.
There was,
I had nowhere to hide, Baba T.
I understand.
I believe you were my partner.
I understand.
You being my partner, you're supposed to be the head of the family. Your job is to protect me, guide me, lead me, advise me. You didn't do that for me.
I say, yani Diamond mpaka sasa anabaki sasa kuangalia kamera, mwanamke vipi?
Alikuwa amekosa la kuongea. Anabaki tu vipi hawa ananioshea ni? Namuona hivyo Mnyamwezi, yani gundua ananioshea.
Si ndio hata anaweza akajifikiria, shida nini?
Ananioshea kwa hawa nani? Kwa sababu bwana mpaka hivi kanikazia sana, ni hata nipi time ya kuongea, eh? Zari alikuwa amepanic.
Anasema your job is to protect me, guide me, lead me, advise me, lakini hukufanya hivyo.
Advise me. You didn't do that for me.
No, I can tell.
I was left alone standing thinking, where am I supposed to go?
I understand.
You
Kama nilibakia peke yangu, sina wapi pa kwenda.
Kwa nielekee wapi sasa? Kama wewe
Diamond anabaki tu kukuna kichwa. Sasa huyu mwanamke
no, I can tell the truth. I understand. Diamond alikuwa amebanwa na Zari the Boss Lady, Zari anamuwashia moto.
anasema kwamba you were supposed to be there for me, you were never there for me, why? Diamond, mwanamke vipi?
Hatari sana.
Every time ulikuwa na watu wako, uko busy. Wewe ni mtu pekee ambaye unatakiwa unishauri, ZARI fanya hiki, uniongoze katika njia ambayo ni nzuri.
Unilinde.
ZARI sipendi upite njia hii, fanya hiki. Wewe ndio ulikuwa unatakiwa uwajibike, eh? Lakini wewe hufanyi hivyo, uko busy.
Lakini ulikuwa busy.
Kazi yako, I understand. Alikuwa anataka mambo ya muziki, ubize, utatali anakwambia twende studio, wakati wote tena kuna tatizo la kifamilia, unajua nisipofanya kazi sili, mambo yani kujikuta nashindwa kubalance vitu. Ndio maana nikasema kwamba utetezi ulikuwepo, kusingizia muziki, lazima angesingizia muziki wa ubize.
Lakini sasa ZARI alikuwa hataki kumpa nafasi.
Hataki kumpa naye aongee, basi ongea. Labda baadaye alipewa ka nafasi kwa sababu ni kafupi sana ndio kule walikoendelea. Unajua ZARI, sikia nikwambie, wewe mwenyewe ulinichanganya siku moja nilipokuona unaogelea, kumbe kwa ndugu yako, mimi nikajaa sumu. Wewe hivyo yani, naye anaweza kawa mara ikapata tetesi umetembea na kina P Square. Mara yani mimi akili yangu ikavurugika kabisa yani. Kwa hicho kipindi mimi akili yangu ikawa sielewi kabisa, siamini mtu yoyote.
Kumbe hii mwanangu inaonekana ni kuongea maisha yenu kabisa. Ndio maana ikaitwa reality show
Ya si ndio reality show. Yani maisha halisi ya watu nyie.
halisi. Asema kitu ambacho mimi nimemuona ZARI amekamia sana hii show.
Alikuwa kwamba yani nataka niwaonyeshe ulimwengu.
Alikuwa ni
Mimi mwanaume niliamua kumwacha. Nilichoka, nikabidi nikuache, lazima atataja. Nilichoka nikasema na kuacha, siwezi mimi kuendelea. Ili watu wajue kwamba kumbe alimwacha. Mbona kwa sababu kwamba DIAMOND alimchoka akamwacha. Kumbe ni ZARI. Kwa ZARI amekamia sana show. Of course inaonekana pia ni nzuri zaidi kwa sababu hivi ni vionjo ambavyo vinawavutia watu.
yeah, of course.
Kwa kumbe ni kali hivi watu wanajikuta itapata wafuasi wengi sana.
Sasa kwamba Baba T kawa mpole maskini. Kuna mtu aliyekamatwa, kama mtu aliyekamatwa anadokoa nyama ugenini.
Nikutoa tu jicho. I understand.
Hii situation vipi ya kudokoa nyama ugenini?
Au umekutwa.
Hapo mtu mzima.
Wewe. Yaani ile kuzubaa kuanza kushangaa.
Hawakwambia hata wewe. Wewe ni mtu mzima unasema, "Eh baba vipi njaa?"
Vipi tena? Mbona huku huku?
Unalijamba liko mkononi.
Hata kama
Linakuunguza unguza.
ukitokea kwa bahati mbaya ulikuwa umeshaweka mdomoni, unaweza kutamani ulimeze hivyo bila kutafuna. Ndipo mtu anashangaa anakata moto na anguka chini. Nini tena? Amemeza nyama nzima nzima bila kutafuna.
Hapa amesema kwamba Kiingereza wauni wanaita ngeli, English kwa Marekani. Ndo tatizo. Sasa kwamba DIAMOND kumbe mpole hivi, basi itakuwa wanamsingizia tu kila kitu, hata wale madem zake wote wamemsingizia tu. Watu wapole hata hawagawachiti kabisa. Kwa sababu kwamba akaamua jamaa hakuna nywele kabla kwanza labda Kiingereza kitaingia, lakini wapi? Kwa sababu kwamba kimoyomoyo Monde anasema bahati yako ni Kiingereza, la sivyo kwa sababu kwamba hata kuwa mpole hivi unadhani kubishana kwa Kiingereza ni mchezo? Unabaki tu you know, I understand, I can say. Sasa kwamba Kiingereza ndio kimemnasa hapo, anatafuta sentensi you know, you know, you know. Sasa kwamba mwenzie anatwanga ngeri, yeye anatafuna anafumua nywele na yes no yes no.
Mambo yamekuwa ni mengi.
Najua mpaka walipomaliza nywele zote zilikuwa zimeshafuka. Na kwamba mbona kama ZARI anamfokea mume wa Zuchu.
Useme sasa, unajua ile nani DIAMOND hakupewa chance ya kuongea.
Yeah, of course.
Yaani sio kwamba itakuwa ile yes, I can tell the truth, lakini ZARI no, you 20 times, you do 2 times. Yani DIAMOND apei yes I understand. No you understand. Sasa.